Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni siku njema ingine aliyoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa ni katika mwezi mtukufu na siku tukufu ya leo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusameh, atughufirie dhambi zetu zote na atupokelee tuliyoyafanya yaliyokuwa mazuri japo kidogo. Tukutane naye, yuko radhi na sisi na azidi kutupa yale aliyotuandalia. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, unataka kufuzu? Tunajua nini kufuzu? Hapana hata mtu mmoja aliyekuwa hataki kufuzu fi dunia wala fil akhira. Basi tuzidishe ucha Mungu. Kufuzu kuko kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ukiupata usiku, hali una hakika utaupata mchana wake? Na ukiishi mchana wote, hujui kama utafika usiku. Wangapi wameondoka bila ya kuugua, na wangapi waliondoka hawakufikia uzee. Wagonjwa wangapi unawajua, lakini wako hai bado, japokuwa hata fahamu wengine hawana. Kupenda maisha marefu ndio mwanzo wa wewe kupoteza wakati wako, kudhani mimi bado ninayo time, nitatubu, nitafanya. Huu ni mwaka mwingine aliotujalia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka mpya wetu wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa aondoke Makka, hijra yake, aende Madina. Hiyo ilikuwa hijra yake Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuacha mji aliozaliwa, aliokulia, aliozoea, lakini kwa maudhiko mengi aliyokuwa nayo ya makafiri, Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi kuwa aondoke pale na aelekee Madina. Basi ni ipi hijra yetu? Yeka hajir kutoka Makka kwenda Madina, na kufika Madina wakawa wanaabudu kwa raha zao na kwa uwazi, hawaogopi. Na dini ikatangaa kweli dunia yote, hakukubaki kipande cha dunia ambao Uislamu haukufika. Masahaba wakafanya kazi ya kutangaza dini kila upande. Basi ni ipi hijra yetu sisi? Au utahama mji mpaka mji, mtaa mpaka mtaa? La, hiyo sio hijra. Hijra ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na maana kubwa na historia kwenye Uislamu, na mengi yalifanyika Madina. Tusome historia ya Kiislamu tupate kufahamu. Basi hijra yetu sisi leo bado ipo, tuyahame maasiya, tuyaache, tuyakimbie, tutubu kwa dhambi zetu. Maasiya yako aina mengi, kuna fitna, ubaya, umbea, dhulma, ushirikina, riaa, kibri na kila mabaya tunayoyafahamu. Kuipenda dunia zaidi minal akhira, ukawe kila siku unajenga dunia yako kwa upande uliokuwa sio mzuri. Hatujakatazwa kujenga dunia yetu. Mwenyezi Mungu kasema chukueni nasibu yenu kwenye dunia, lakini nasibu gani? Ile iliyokuwa ya halali iliyokubaliwa. Kwa hivyo tusijenge tu dunia ambayo tutaiondoka, itatuacha, tutaiacha, lakini tujenge na akhera. Bado tuko hapa hapa, ndo mahala pa kujenga akhera yetu. Miaka mipya mingapi tumeipata, tumeipitia tokea miaka hiyo mpaka leo tumefika hapa. Ni miaka mingi tumepata mwaka mpya wa kwetu wa Kiislamu. Hal tumeacha hayo yote mabaya au tumezidi kufanya mengi? Kila siku yanazuka yanazuka mengi na mengi mabaya zaidi, na tukayapenda, wakayafanya kwa siri wengine na wengine kwa dhahiri bila ya kujali. Haya imeondoka, heshima hakuna tena, ila man rahima rabbi.
Wala kuogopa hatuogopi tena. Watu wanajifanyia dhambi wazi barabarani, mbele za watu. Imekuwa hakuna kitu ni aibu leo, kila kitu wanakuambia ni maendeleo. Twaendelea wapi? Twaelekea wapi? Maendeleo ya Muislamu ni kuifikiria pepo yake akaijenga. Lengo lake likaa ni kuishi duniani na kuitengeza akhera yake, kujenga nyumba yake ya kwanza atakayokwenda kulala na hajui ni muda gani, ambalo ni kaburi. Kaburi ni shimo, tunayaona mengi yako tayari yanatusubiri, lakini hilo hilo shimo la mchanga likageuka kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya amma raudha min riyadhil janna ya ama hufra min hufra niran wa iyadh billah. Tunaomba makaburi yetu yawe mabustani tutakayopumzika pale na raha zote neema za kaburi Mwenyezi Mungu atuwekee. Lakini kuna matayarisho yanatakikana, tuhame kwenye mabaya, tuondoke kwenye mabaya na tutubu kwa yale tuliyoyafanya. Kwa hivyo, au tumezidi tu, kila mwaka tunasherehekea, tunasema hijra hijra, mwaka mpya mwaka mpya wa Kiislamu, lakini tuko pale pale, au na wengine kuzidisha. Tunatamani kufuzu na kupata ridha na mapenzi ya Allah, sio tu kwa ndoto, kwa kusema nataka, bali na vitendo vyema na kuacha mabaya. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala hajasema man amana dakhala aljanna, aliamini ataingia peponi. Aliamini atapata mapenzi yake, la, aliamini na kufanya vitendo vyema na akaacha yale mabaya. Na mara nyingi tutaanguka kwenye mushkila, maana sisi binadamu tuko dhaifu, lakini unapofanya baya moja kwa moja hapo hapo usicheleweshe, utubu na uzidishe kheri mpaka dakika utakayoondoka, mauti ya kukute uko upande ambao umetubu na umeacha mabaya. Kile ukisogea karibu ya Allah ndio vile unapata kheri nyingi. Tupange masaa yetu, sio tu tunaishi kama hayawani, hatujui masaa yanapita vipi. Mtu akasema sijui nimefanya nini, hasara. Dakika ukiipoteza bure huipati tena, ndugu mpenzi, imekwenda na imekwenda na mambo yake na ushahidi wake. Tunapenda masaa yetu yakatushuhudie vipi kesho? Maana tutaulizwa kwa kila dakika tuliyopewa ni amana kutoka kwa Allah. Sio tu tumepewa kucheza, la, tumepewa tuitumie vizuri. Ukiipoteza dakika huipati tena, itakuja ya pili na mambo yake. Binadamu wengi huisahau nafsi kama ina wakati tu maalumu, si ya kukaa milele. Akawa anashughulika na kutengeneza mazingira yake tu na mwili wake na mambo yake, na kukimbilia dunia kwa mambo ya dunia yasiyohusu akhira hata kidogo. Akaikoroga dunia yake na akhira pia akaisahau asiitengeneze, na kusahau kama ataondoka na vyote ataviacha. Na ni hiyo nafsi ndio itakaochukuliwa mwanzo. Ukisikia mtu amekufa, hakuchukuliwa mwili wake wala mkono wala mguu, lakini ni nafsi imechukuliwa, iliyokuwa ina uhai ni nafsi, na vingine vikafuata kufanya kazi. Kwa hivyo mauti yakikujia binadamu ni nafsi imechukuliwa, imerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado mwili upo na waliokuwa karibu wataustiri mwili huo. Kufuzu mwanzo ni kuitazama nafsi, imejaa nini? Amejaa nani? Ni vipi nafsi hii iko safi, iko salima? Yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hii kalbi iregee, hii nafsi iregee kwa Allah, iko safi safi, ambayo ilitubu, ilifanya makosa, hakuna alokuwa kamili, alkamal huwa Allah. Lakini hii nafsi ilifanya makosa na hapo hapo ikatubu, ikarudi, ikafanya mema na kuomba msamaha kwa Allah. Leo ni siku tukufu, Allah anasamehe dhambi zetu za mwaka uliopita. Basi je, tutachuma gani yaliyo bora mengine Au tutaendelea tu na maisha ya balaa? Tushasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, lakini tunaendelea na mambo yetu na dhambi zetu na ugomvi wetu na ushirikina na yote tunayajua. La, huu sasa ni wakati maasia yamekithiri sana ya kila aina. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, mi siwaogopei umaskini wala kukosa chochote, ninachokiogopea ni dunia kupanuka kwa vibaya, mukaipenda na mukasahau akhira. Na huu sasa ndio wakati, na kila tukisogea mbele tunaona vipi mambo yanabadilika. Dunia inapanuka, lakini inapanuka kwa vibaya, kwa sababu Iblisi anawafundisha wale wenye kufanya vitu vya kututokomeza na kutuweka mbali na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hapa ndo sasa tutumie akili zetu vizuri na tuzishike nyoyo zetu. Usiseme nafsi inapenda, nafsi inataka, nafsi inatamani. Angalia unachokipenda, unachokitamani ni kipi? Unachokiendea mbio ni kipi? Kina faida kwako duniani na akhera? Kwa hivyo maasia ya kila aina yamekithiri. Nyoyo zinataka lakini hazijui nini zinataka. Kila mmoja anakimbia, mimi nataka, mimi nataka, lakini hajui nini anataka, na ambavyo vyote tutaviacha. Utachukua ni amali zako nzuri na mbaya, utakwenda nazo, hakuna anayezitaka. Hata hizo nzuri huwezi kuwaachia unaowapenda, na wala mbaya huwezi kuwaachia maadui wako uliokuwa hukuwapenda. Dunia imepanuka kwa njia iliyo hatari. Huna lazima usafiri kufuata chochote wala lolote, lakini vinakujia kwa njia ya media. We kaa tu nyumbani kwako, madhali una TV, una simu yako mkononi, unachokitaka kinakujia hapo hapo. Leo mpaka shopping huna haja ya kwenda madukani kuhangaika, labda hauna gari, huna kukupeleka, lakini madhali una simu, kuna vitu unaweza kufanya order online ukanunua na ukaletewa mpaka nyumbani, na wewe umekaa umetulia. Lakini kuna hatari na mengine ambayo tutayapata tumekaa nyumbani, kumbe yanatutokomeza, hatuna habari. Simu zetu za mikononi leo zimekuwa ya ama fitna ya ama neema, inategemea wewe na unavyotumia. Kwa hivyo walivyonavyo watoto leo pia ni hizo simu, yanaogopesha matelefoni yao na maipad yao, hujui wanatazama nini, wanaangalia nini, wanasoma nini. Inakuwa waalimu wamekuwa wengi duniani, wanapata mengi humo, lakini sio yote yenye faida. Mengi ni ya kuwatokomeza na kuwaharibu. Na hatari sio kwa wengine, bali ni kwa Waislamu. Wale wengine si hawatushughulishi, lakini sisi Waislamu tuliokuwa kwenye dini safi, sisi ndio tulioshikilia hayo mambo zaidi. Mwenyezi Mungu atuhidi na atuhidie vizazi vyetu ya Rabbi. Lakini hatari sana sasa hivi, maana hata kitoto kidogo hakijafika hata miezi mingapi kinaijua telefoni na kinaijua mpaka kuifungua. Nani kamfundisha? Hakuna aliyemfundisha, lakini kwa sababu anatuona sisi masaa 24 tuna simu mkononi. Tokea mwanamke ana mimba, yeye ana simu, kitoto kinatizama. Kwa hivyo akija duniani, kitu cha kwanza analilia si maziwa wala chakula, lakini analia anataka simu yako umpe. Na yeye japo hafahamu chochote, lakini ndio hivi anasoma kidogo kidogo. Leo mtoto wa miaka 2 3, mambo anayoyajua ni mengi, wewe mzazi huyajui. Ameyaona wapi? Kwenye hizo simu na kwenye hizo TV. Tuchunge wanatizama nini, lakini vipi? Dini imekuwa sio muhimu, bali dunia inatushughulisha zaidi. Imani imepotea, ni kwa mdomo tu tunaamini, lakini nafsi imejaa kufru, imejaa mambo mengine yaliyokuwa sio ya imani kuipandisha. Tofauti yetu baina ya sisi na masahaba ilikuwa ni imani tu iliyojaa kwenye nyoyo zao na akili zao, wakawa wao shughuli yao yote ni pepo kuijenga.
Lakini sisi illa man rahima rabbi, wengi tumeshughulika na kujenga dunia. Aliyekuwa hana nyumba duniani leo anaonekana ni mjinga, hajaendelea. Tunasahau kujenga nyumba zetu za akhera. Majumba tunayaacha. Kila siku tunaona wenzetu wanatangulia mbele ya haki. Mtu anapandikiza jumba jipalace kweli, lakini akifa anaoshwa nje, anaoshwa kwenye gereji, hajulikani wapi pa kuoshwa. Maana nyumba ni za uhai tu tunazojenga, hatufikirii wapi tutaoshwa. Mwenyezi Mungu atuhidi na atunusuru ya Rabbi. Tuyahame maasia. Sisi ni umma bora. Kabla hatujaihama dunia kuondoka na tunakoelekea, hatuna tulichopeleka cha kheri. Kufuzu sio tu kusema nataka, la, ni kufanya majhud na kukaa karibu. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuti llaha wa rasulahu fakad faza fawzan adhima. Maana kufuzu ni kupata mapenzi na ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, na ridha na mapenzi yake hayaji ikiwa tutashikilia maasia. Usiseme hii dhambi ndogo, kwa Allah hakuna ndogo. Wala useme hii thawabu ndogo, mimi nitafanya nikipata kitu kikubwa nitafanya jambo kubwa. Mimi leo siwezi kutoa pesa kidogo ya kujengewa msikiti, mimi nataka nipate pesa nijenge msikiti wangu. Haujui kama utawahi, bora uanze hicho kidogo, lakini kwa Allah si kidogo. Kwa hivyo tunaisherehekea hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwaka mpya wetu, lakini tujiulize, hal tutabadilika lil ahsan? Tutaacha mabaya? Tutaacha ugomvi? Leo familia nyingi watu hawapatani, ugomvi umetawala ndani ya majumba, mama na baba hawasikilizani, watoto hawapatani, vita vya arham. Tunataka nini kwa Allah? Ikiwa tutakaa tugombane sisi na watoto au watoto wenyewe hawapatani, inakuwa baraka hazishuki ndani ya nyumba zetu, wala kheri hamna. Tunakatana arham, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwenye kukatana kwenye arham yao, udugu wao, basi wamenikata mimi. Tukisha kumkata Allah subhanahu wa ta'ala, hatumtaki, nini kitatusaidia? Faida gani tutapata? Rehma gani tutazipata? Uzanani tutazipata? Kwa hivyo, ndugu wapenzi, turudi chini. Sisi ni Waislamu kwenye dini tukufu, dini nzuri. Tufanye yaliyokuwa ya sawa, tuondoke duniani kwa usalama na furaha na ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia ina mwisho, dunia ghurur, dunia ayyam maadudat. Umri wetu umehesabiwa. Kwa kila dakika tunayoipoteza hapa, ujue iko kwenye hisabu. Jana iko wapi? Imekwenda na mambo yake. Ni leo tumeianza, lakini hatuna hakika kama tutaimaliza. Ya kesho ni ya Allah, mustakbal, lakini kesho yetu ambayo tuitengeneze leo ni ile kesho ya akhera, tutakapokwenda maisha ya milele. Mwenyezi Mungu ajalie maisha mazuri huko mbele, atujalie sisi ndo wenye kurithi mabustani ya Firdaus, tukae humu milele kwa raha na mapenzi yake na ridha zake. Walhamdulillahi rabbil alamin.